Bado kunaushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja aina ya pili ya chakula. Aina ya pili ya chakula, tulikuwa kwenye aina ya kwanza, chakula kinachotolewa kwenye madhabahu. Aina ya pili ya chakula, Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 mstari wa 3, usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakaokula ni hawa: kondoo, ng'ombe na mbuzi. Kumbe chakula kingine ambacho Mungu amekataza ni chakula kichukizacho. Chakula kichukizacho, chakula kichukizacho. Mungu amekikataza tusitumie chakula cha namna hiyo, chakula kichukizacho. Katika Danieli ile sura ya kwanza, Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatatia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruksa asijitie unajisi. Chakula ambacho kimekatazwa, chakula kilichokatazwa, Mungu anakataza tusile chakula kilichokatazwa. Hiki kinafungulia tamaa za mwili. Wale wakina Danieli walikuwa wamepewa vile vyakula vya anasa ili kubadilisha ile roho ya uchaji, waingiziwe tamaa nyingine mbaya kupitia chakula. Watu wengi ambao wanakula vyakula vya mafuta mengi kama vile chipsi, alafu hawafanyi kazi kubwa, hawa wanaingia kwenye kuwakwa na tamaa ya uzinzi. Kwa maana chakula cha namna hiyo kinakwenda kutengeneza aina fulani ya hormones mwilini, kina generate hormones kwa wingi, na hatimaye kinageuza mtazamo wako na unawaza uzinzi tu. Watu wengi wamekuwa wazinzi kwa sababu ya vyakula vikatazavyo. Ndio maana Mungu kuna vitu anakuambia kula, kuna vitu anakuambia usile. Lengo kubwa ni kwamba anakuonea shauku wewe, hapendi ukosee. Anajua unaweza kuwa hujakusudia kutenda dhambi, lakini aina ya vyakula ambavyo unavifakamia kila siku vikafungulia mlango wa mashambulizi makubwa, vikafungulia mlango wa mateso makubwa, vikabadilisha tabia yako. Kuna watu walipoanza kunywa pombe na chipsi huko, baadaye tunaanza kuona wamekuwa malaya. Lakini ni nini tatizo la umalaya? Sio tabia waliozaliwa nayo, lakini imekuwa generated kupitia aina ya vyakula wanavyoshiriki kwa kula na kunywa. Ndio maana Kumbukumbu inasema usile vyakula vilivyokatazwa. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo wachawi wakitaka kukushambulia kichawi, kwa sababu wanajua wewe umefungwa na umefunikwa na Roho Mtakatifu, wanakuletea vyakula. Unaweza ukala chakula cha kawaida kama zawadi, au unaweza ukala chakula, haleluya, ambacho kinabadilisha mfumo wako. Kule Tabora nilikoishi, niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema wao wana dawa za kufanya za mapenzi, na hiyo dawa ili ifanye kazi, mwanamke anaambiwa apike chakula ama anunue kitu, alafu anaipaka ile dawa kwenye mikono, anakishika, anakisomea. Mtu anapokula kile chakula kinaitwa chakula kichukizacho, anapokula ghafla anageuzwa akili yako. Kwa mfano, mmewahi kusikia kuna kitu kinachoitwa limbwata, ni chakula kichukizacho, kwa maana hakitembei katika ile njia sahihi. Chakula cha kimbwata hili kule Unyamwezini wanachofanya wakitaka kufanya kitu anaitwa lukomolo. Lukomolo maana yake ni kumkomoa mwanamme asiwaze kingine, akuwaze wewe tu peke yako. Wanachofanya wengine, samahani, naomba niseme neno gumu, wanatafuta nyama alafu wanaiweka sehemu za siri, inalala huko, alafu baadaye ile nyama inatolewa, wanaweka na vitu vingine, inakaangwa, alafu unakuja kupewa yule mtu ambaye ni mlengwa. Na mara nyingi ili jaribio lao likae sawasawa, wanaanzaga wanatafuta yale mapaka shume. Paka shume ni yupi? Ni yule paka asiyetulia nyumbani. Kwa hiyo ili kupima kwamba ile dawa ina nguvu kiasi gani, wanamwekea kale kanyama kidogo. Paka likishakula, lilikuwa linatembea sana, unashangaa lipaka linashinda tu kwenye kochi, linashinda kwenye kochi. Kwa nini? Amepewa chakula kichukizacho. Biblia inasema msile vyakula vichukizavyo. Watu wengi maisha yao yameharibiwa, maisha yao yameharibiwa, umakini wao, upambanaji wao katika kupambania kazi za kimwili ama kufuatilia mambo fulani, wamekuwa wagumu kwa sababu wamekuwa wazito. Hiki chakula kichukizacho kinafanyika mpaka kwenye baadhi ya mahoteli. Haleluya, haleluya. Niliwahi kukutana na mtu mmoja akasema walikuwa wanachukua maji ya maiti wanakwenda kupikia vitumbua.
Na vile vitumbua vyao vilikuwa vinapendwa. Hiki ni chakula kichukizacho. Mungu amesema tuwe na tahadhari navyo. Ni vizuri ujifundishe kukaa na rohoni, ama kama unakula vyote. Manake katika ile 14 Wakorinto anasema kwa imani mtu anakula vyote, lakini wengine wanakula mboga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwamba kama una imani kama hiyo, basi unatakiwa ukae sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Warumi 14. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Kama uhusiano wako na Mungu ni mdogo, jitahidi sana kuwa na discernment, kupata ufunuo wa kujua hiki kinafaa kuliwa na hiki hakifai. Haleluya! Na ndio maana Paulo anasema hivi, mtu kwa maarifa yake anaweza akala akakaa kwenye madhabahu ya kuzimu akala, lakini mtu mwingine asile. Kwa hiyo unaambiwa hivi, ili usimtie jaribuni mwenzako, usile kilichokatazwa. Mungu hapendi watu wanaokula vyakula vilivyokatazwa. Kwa hiyo matatizo mengine wanaoyapata watu ni pale wanapokula vyakula vilivyokatazwa. Anasema msile chakula kilichokatazwa katika Kumbukumbu ile ya Torati ile 14 mstari wa 2 na wa 3. Haleluya! Ndio maana Danieli alikataa kule vile vyakula vilivyokatazwa. Alijua kuna anasa imekusudiwa kubadilisha mfumo wa ibada zetu na uchaji wetu. Watu wengi walikuwa wameanza vizuri, lakini leo wameharibikiwa kwa sababu ya kula vyakula vikatazavyo. Vyakula hatari aina 6 ambavyo vinaweza vikabadilisha hatima yako na kukugeuza kabisa ukawa kiumbe cha hovyo kuliko ulivyokuwa. Watumishi wengi kupitia vyakula wamekamatwa hatima zao, wamekamatwa huduma zao, wamebadilishiwa huduma zao, na sasa hivi wamekuwa maboya tu, hawawezi kufanya lolote kwa sababu wamekula vyakula vikatazavyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa leo ninataka tuishie hapo, lakini mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi cha kesho. Baki umebarikiwa. Mungu wa mbinguni akupe ufahamu wa kujua aina ya vyakula vinavyoruhusiwa na visivyoruhusiwa katika jina la Yesu, na Bwana atakubariki. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Tunakutegemea uungane na sisi kuwa mwinjilisti kwa kuwashirikisha wengine ujumbe mzuri huu na kipindi chetu cha Tunu za Maisha katika Bado Kuna Ushindi TV. Baki umebarikiwa. Amen.